Hiyo hapana, hiyo sijui.
Wazazi wake wanamtafuta na wewe uko naye kwa nyumba.
Ah, hiyo sijui. Mimi hata in fact mimi hata sina mtoto, hakuna mtoto anakujanga kwangu ama hakuna mtoto kwangu.
Sasa unapinga na sahii polisi wakiweza kuja kwa nyumba yako atapata mtoto ambaye ako 16 years. Habari yako mkubwa?
Salama.
Uko salama?
Salama kabisa.
Naomba uongeze sauti yako kidogo ndio nikusikie. Uko salama?
Niko salama.
Sasa naulizaje?
Yes.
Nikiwa harakati zangu kwenye maombi,
Yes.
nilikuja nikagundua maneno ambayo Mwenyezi Mungu alinidirect kwako nikuelezee before mambo yaende mrama.
Maneno gani hayo?
Maneno hayo usiyachukulie hivi hivi, maneno ambayo naenda kuelezea,
Ndio.
kwa kuwa yanaweza kuwa ya faida ama ya laana kwenye maisha yako. Nikuulize, utawacha usherati lini?
Yes.
Usherati.
Nani alikwambia mimi nafanya usherati?
Hata sauti yenyewe tu inajieleza kama msherati. Utaacha usherati lini?
Ah, mimi hiyo story unaongelea sijui.
Kwa sababu kwenye maombi niliona umejaza usherati katika maisha yako, ambapo mambo inafanya maisha inakwama. Wewe sahii nafaa ukuwa ukiendesha V8 Prado, lakini sasa kwa sababu ya usherati umekwama.
Wewe maombi, Wewe kwa maombi ilikuonyesha ni usherati.
Ni usherati, nionyeshe usherati. In fact, wewe ni msherati mkubwa zaidi na Mwenyezi Mungu akanidirect urekebike before siku zako za mwisho zaja.
Nani alikuambia mimi huwa siombi?
Kuomba si suluhisho. Wewe unaomba the grace, si ndio? The grace of our Lord. Hiyo peke yake.
Sio hiyo peke yake mimi huomba.
Sasa unabishana na chenye Mwenyezi Mungu alinionyesha.
Hapana.
Na kaa ubishani sasa, kwa nini utaacha usherati?
Wewe kama uliona usherati hiyo ni yako. Mimi najua, mimi namjua Mungu na napenda Mungu. So hiyo mambo unaongelea mimi sijui.
Unataka nifichue siri zako ndio ujue unajua usherati?
Siri gani hizo?
Si umeficha mtoto wa shule kwenye nyumba yako?
Ah, hiyo hapana, hiyo hapana, hiyo sijui.
Wazazi wake wanamtafuta na wewe uko naye kwa nyumba.
Ah, hiyo sijui. Mimi hata in fact mimi hata sina mtoto, hakuna mtoto anakujanga kwangu ama hakuna mtoto kwangu.
Sasa unapinga na sahii polisi wakiweza kuja kwa nyumba yako atapata mtoto ambaye ako 16 years na umemfanya mke wako.
Wacha tu wakuje, lakini mbele ya Mungu mimi sina mtoto kwa nyumba yangu.
Sasa Mungu ananionyesha mambo yangu.
Wewe ni kama unaona mambo zako. Juu mimi namtumikia Mungu na nampenda Mungu.
Ni sawa, unaendanga kanisa Jumapili?
Mimi huenda kanisa.
Kanisa yako inaitwaje?
Kanisa yangu inaitwa Full Gospel.
Wewe hakuna Full Gospel unaenda. Wewe wacha kudanganyilia Full Gospel, kujitetea na Full Gospel. Wewe uko na njia zako kivyako. Kwa sababu usherati huwezi peleka mahali kama Full Gospel. Wewe ungekuwa umeshakemewa, umetolewa mapepo ndani yako.
Wewe mambo umeona, sijui kama uliota ama ulifanya aje, lakini mimi sijui kama wewe ni pastor ama wewe ni mtu wa kuni, juu mimi hata sikujui.
Sasa naomba hivi, kwa sababu umekataa na haya maombi, utaachilia watoto lini? Huyo mtoto wa shule utamwachilia lini aende arudie wazazi wake wapumzike, wapumzishe akili?
Ah, mimi mtoto unaongelea simjui, kitu ya kwanza.
Mtoto ambaye ni msichana, mtoto wa kike 16 years mwenye umemweka kwa nyumba anakupikia na wewe hata sijui una miaka mingapi, umefika 50?
Mbona unataka kujua miaka yangu pastor? Wewe umesema unajiita pastor. Sijui kama ni pastor ukweli ama ni ama pastor matapeli.
Ni mimi pastor wa ukweli.
Ah,
Lakini unajua mishoni yangu ni kumwokoa huyo mtoto ambaye unamtumikia kama mke wako. Hauna aibu mkubwa?
Mambo unaongelea. Na kama ni ukweli unaweza prove, uko na evidence una hapo kwangu.
Si niko na hizo visuals hizo visions Mwenyezi Mungu alinionyesha kwa akili, bado ni kama evidence yangu.
Hiyo ni vision uko nayo kwa akili. Nataka full evidence, kama uko nayo ukuje tujue kama ako kwangu.
Haya, ni sawa basi. Meanwhile tukingoja kujua hiyo maneno kama ni ukweli, unaweza tuma sadaka hapa ya shilingi 200.
Sadaka?
Shilingi 200 tukingoja kujua kama ni ukweli mtoto yuko kwako ama yuko. Unaweza tuma sadaka ya shilingi 200 niweze kuokoa maisha yako.
Sadaka nayo mtumishi siwezi kosa kutuma juu so long as naserve Mungu na natoa offering, siwezi kosa kutuma.
Tuma sadaka hapa basi tukuombee.
Sawa.
Haya.